Baba la baba, mambo vipi?
Ifulu mjomba wangu.
Harakati
Ni hakika si.
imekaaje vipi sasa? Mmepotea sana hapa mjini,
Asa unaelewa mjomba wangu, mambo ni mengi.
mambo ni shengele.
Mambo ni chendeza, alafu wenyewe muda ni mchache.
Hakika baba, mapambano ni muhimu sana mwanetu.
Ase.
Nimelifanya exclusive na Kizazi Oji, wakaniambia bana, uliwapigia simu ukawakataza kutumia jina la wadudu.
Nilishawaelekeza.
Ni kwa nini maelekezo yamekuwa namna hiyo?
Sasa nimewaelekeza kwa nini si watumie logo yetu wakati wenyewe wanao logo yao, watumie logo yao, watumie logo yetu wakati si bado tupo na tunaitumia.
Wanasema chalii yeyote ambaye yuko Arusha ni mdudu.
Alikuwa nyeusi alikuwa tumejua wanazileta
Wanasema chalii yeyote ambaye yuko Arusha ni mdudu.
Haijaitokea hiyo. Kwanza alafu wenyewe isitoshe wale sio matalii hata wa Arusha.
Ehe.
Yaani wale matalii hata sio Arusha, bora hata wangekuwa ni wa Arusha hata tukawafikiria tuachie hiyo logo. Hata sio wa Arusha wale, sijui hata wametokea wapi.
Wanasema watu wamewakubali sana, kwa hiyo ndio maana watu wanawaita wadudu.
Wamekubaliwa wapi? Hamna cha kukubaliwa bana yenyewe. Wale wakitaka sema wanakubaliwa, labda si tupege hapa Arusha tupotee, ndio wenyewe watatawala hapa Arusha, wasema wanakubaliwa na watu wa Arusha, lakini wale hawezi kubaliwa na watu wa Arusha kutokana na sisi hapa hivi.
watu wajui
Hawajulikani wale.
Wanasema kuwa hawajapenda kujiita wadudu, lakini watu wanawaita wadudu wa kizazi oji.
wanajihusisha
Kwa hiyo sasa inabidi nyie wadudu mfate njia zao ili mkubalike kama wao.
wanajihusisha
Haijaitokea hiyo, haijaitokea ni kabisa.
Vipi sasa? Wanasema nyie inabidi mfate njia zao ili mkubalike kama wao.
Haijaitokea ni mimi sijui namwambiaje hata au machageja. Yaani haijaitokea kabisa. Alafu wenyewe watu wa Arusha wafananishwagi na watu wengine yani tofauti. Yaani wenyewe wakogo yani wenyewe kivyao kivyao, yani ndio maana wakaitwaga ni watu wa Arusha wa kaskazini. Hawajafananishwaga na sehemu nyingine yoyote.
Lakini walisema pia kuna interview ilifanya nao wakasema kuwa wadudu labda nyie mkipata labda laki mnakula yote. Kizazi oji wakipata 50,000 kidogo wanakula, ingine wanaingiza kwenye kampuni. Ndio maana sanaa yao kila siku wanakuja na ubunifu wa kitu kipya.
pesa nayo.
Si interview hatujaifanya nao machalii si ya kusema hivyo, ni kwamba wenyewe labda wameamua tu waseme hivyo, lakini si hatujaifanya interview na wale machalii tuongee kitu kama hicho.
Wanasema nyie wadudu hamna ubunifu zaidi, ubunifu ni ule ule kila siku. Wanasema ubunifu wa wadudu ni ule ule kila siku.
Kwa hiyo sasa wenyewe walikuwa wanatakaje? Yani wanataka watutawale nyumbani kwetu au wanataka wafanyaje? Watuambie moja tujue basi.
Yaani ni kwamba mdudu anavaa matairi kila siku, hata siku moja abadilishi.
So mathairi si yani ile ni desturi yetu ya kuvaa, yani ile ni desturi yetu si ya kuvaa ile. So kwamba ni kwamba si ni mabisho au ni vipi, si tukienda sehemu fulani tunabadilisha tunavaa. Si tunavaa vile tunatimba mahali yote, na ile desturi yetu ni hivyo hivyo, na ndio maana tunajulikana. Wenyewe wakitonga wako si wazifanyaje watajua wenyewe, lakini si ndio vile tunavyovaga ndio si tunatokaga vile.
Na pia walisema kuwa wao ndio waanzilishi wa zile staili za kuvaa matairi, nyie mmeiga tu.
Wale mnani wale hao machalii hao, yaani kwa njia wanataka wapite. Yaani si tushapitaga siku mingi sana, ni kwamba wenyewe ni ndo wanatufatilizishia, ni wenyewe wapite kwenye njia yetu tunaopita sisi. So kwamba waseme wenyewe ndo waanzilishi.
Kosa Kordonyo, kwa hiyo nyie kama wadudu pia ujio wa kizazi oji haujawashtua kidogo, labda huenda wakachukua brand yenu au vipi? Imekaaje hiyo?
Sisi hawatutii, yaani hawajatustua kitu chochote na wala hawatutii.
Arusha ni ya kwetu, tutabaki kuwa sisi ni watu wa Chuga na tufananishwe na watu wengine sehemu tofauti. Wenyewe watabaki kuwa ni yao na kizazi yao, si kizazi hoji. Wenyewe ni kizazi na sisi ni wadudu wa Chuga, tunajulikana watu wa Arusha na tutambua.
Kwa neno la mwisho kabisa kwa kizazi OG unawaambiaje?
Na neno la mwisho, mi nawaambia tu wasitumie logo yetu, wenyewe watumie logo yao. Wenyewe tu wamejiita ni kizazi, si kizazi nini, wasijiite sawa wadudu, maana kuna wadudu na hiyo sio kizazi. Hiyo kizazi ni jina yao, na sisi wadudu ni jina yetu hiyo, yani inatambulika tu hivyo.
Maana mara ya mwisho nilikutana nao wakaniambia uliwapigia simu ukawaambia marufuku kutumia jina wadudu nisisikie.
Iko hivyo. Mi nimewaelekeza tu kwa sababu wenyewe hapa Arusha ni inajulikanaga ni mbaya tu, ni muda wote, alafu si hatutakage mbaya. Jinsi utakavyokuja ndo tunapokupokea.
Okay. E bana,
Watumie logo yao na sisi tutumie logo yetu.